Kesi hiyo imeahirishwa baada ya KWS na DCI kukosa kumleta Brian mahakamani kama ilivyokuwa amri ya mahakama. Moja kwa moja tunaungana naye mwandishi wetu Chichi Josephine atujuze mengi zaidi. Chichi.
Kirobi, ni kweli nimekuwa nikikita kambi hapa katika mahakama ya Nakuru ambapo pia nimekuwa nikifuatilia kesi ya Brian Odhiambo. Kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali ni kwamba Brian Odhiambo aliweza kupotea ama kutoweka kwa njia ambayo ni tatanishi baada ya madai kwamba aliweza kukamatwa na maafisa wa KWS. Lakini kesi hiyo imeweza kuendelea kwa muda mfupi hapa ambapo afisi ama mkuu wa afisi ya KWS na ile ambayo ni afisi ya upelelezi wa jinai iliweza kuamriwa ikaweza kumtoa Brian Odhiambo, aidha waweze kumleta akiwa uhai ama akiwa amefariki. Na hivyo basi hii leo kile ambacho kimeendelea ni kwamba baada ya afisi ya upelelezi wa jinai na ile ambayo ni afisi ya KWS kuweza kufika hapa, hawajaweza kumwasilisha Brian ama labda kuweza kuwasilisha mwili wake, na hivyo basi kesi hiyo kidogo imeweza kuahirishwa hadi siku ya Alhamisi. Lakini nitakuwa nikizungumza na wakili aweze kutuelezea mengi kulingana na kile ambacho kimeendelea kwenye na eneo hilo ama ndani ya mahakama ya Nakuru kuhusiana na swala hili la Brian Odhiambo. Basi wakili, shukrani sana kwa kuzungumza nasi.
Naam.
Tuweke wazi labda kile ambacho kimeendelea na iwapo wale ambao ni DCI na KWS wameweza kufuatilia kile ambacho mlikuwa mnahitaji.
Kwa majina naitwa Abuya, mimi ndio wakili mtangulizi katika kesi hii ya Brian Odhiambo.
Ndio. Ndio.
Nilipewa instructions na mama ya Brian anaitwa Elizabeth Auma na shirika ambalo linafuatilia haki za kibinadamu, IMLU.
Naam. Ndio. Naam.
Tuliweza ku file, we filed a petition for habeas corpus na tumekuja hii leo kwa sababu kulikuwa na oda ya mahakama kwamba yule aliye mkuu wa KWS, Lake Nakuru National Park, na mkuu wa DCI Nakuru East Sub County waweze kuja hii leo mahakamani wamtoe Brian akiwa hai ama mfu, ama wasipoweza kufanya hivyo basi watoe maelezo kuhusu pale alipo Brian.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. DCI. Ndio.
Basi leo wakaja asubuhi, tulipokuja asubuhi mahakamani walivyoagizwa, hawakuwa wametoa majibu yoyote in form of replying affidavits, ama wao wenyewe hawakuwa wamefika.
Ndio. Ndio.
Mahakama ikatuagiza kwamba turejee masaa ya saa 5:30, ambapo hao na wawakilishi wao ambao ni mkuu wa sheria aje aelezee.
5. Ndio. Naam.
Kweli tumekuwa hapa, wamekuja wametupatia majibu.
Ndio.
We have received around 4 affidavits trying to explain away the presence or absence of Brian.
Naam.
Na kwa mtazamo wetu zile affidavits zina allegations ambazo kwa mtazamo wetu zinafaa kujibiwa.
Ndio.
Na kwa hivyo tumeomba mahakama ituruhusu siku moja tuweze kuweka majibu yale, ndiposa turudi siku ya Alhamisi, kisha tuchukue maelezo zaidi, further directions kutoka kwa mahakama.
Naam. Naam.
Na ilivyo sasa ni kwamba tutaenda kushughulikia yale majibu ambayo tulikuwa tunaandaa, tuweze kuwapatia wale mawakili wa KWS na DCI, kisha turejee.
Ndio. Naam.
Na kwetu sisi tunasema watu wadumishe amani.
Naam.
Jambo hili sasa liko katika mikono ya mahakama.
Naam.
Yale ambayo tutapata kutoka hapa, basi tuna uhakika yatakuwa ya haki kwa familia na jamii nzima ya wale wanaompenda Brian.
Naam. Na labda bado mahakama inahitaji ya kwamba KWS na DCI wakaweza kumleta Brian mahakamani aidha akiwa amefariki ama akiwa hai.
Ile oda bado ipo, na ikiwa kutakuwa na tofauti yoyote, any difference by Thursday, ikiwa watakuwa wamempata na wamlete, basi sisi tutafurahia, na wasipokuwa wamemlete, kutakuwa na yale mengine ambayo tutazungumzia mahakamani kwa wakati huo, lakini ile oda bado ipo.
Ndio. Naam. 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 Bado inasema.
Ni vile tu tulipewa muda sisi tuweze kuweka majibu Kwa zile affidavits ambazo waliweza kutupatia leo.
Ndio. Naam, shukran sana kwa kauli yako. Bwana Tom, kwa ufupi sana nieleze kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili, labda kwa ufupi, sekunde za kuhesabu.
Asante sana. Kwa wakati huu tunafurahia na tena tuko na imani ya kuwa mahakama watafanya majukumu yao kikamilifu. Tuko na uhakika pia sababu tuko na mawakili kadhaa na tuko na wakaguzi, researchers na team like that. So tuko na team enough ya kupeana kila kitu tunachohitaji. Shida yetu ilikuwa tu ni moja, tukiwaachia wakose kumleta ama kama ako mfu ama kama ako hai, nini itakayoyafuata? Sasa hiyo ndio tumeona zile yenye wameweza kututumia haina hiyo suluhisho, so ndio tukaomba tuweze tukayajibu na pia tuweze tukawa na mwafaka, njia mwafaka.
Naam, shukran. Kama mwanaharakati, labda utasema vipi kuhusiana na swala hili? Mmekuwa mkifuatilia kwa ndani zaidi.
Tumekuwa tukifuatilia kwa sababu hii kesi mimi ndio niliweza kumonitor na kuidocument, na ninafurahia ya kwamba imefika mahakamani na tunatarajia haki itaweza kupatikana. Na hii sio kesi ya kwanza. Kesi zile tumeweza kudocument kutoka Lake Nakuru ya watu kudisappear, wengine kuuliwa, wengine kujeruhiwa, wengine wanne walipigwa risasi last year. Zote tunatarajia tutazifuatilia, na kama vile mwenzangu amesema, tunatarajia pengine by Thursday on 30th wataleta majibu ya kusema Brian yuko wapi ama wamlete ama waseme yuko wapi, lakini tunahofia, tunaona ni kama iko cover up inataka kuendelea, lakini sasa tunawachia mahakama.
Naam.
Yes.
Na pia kama wanaharakati mtaendelea kufanya kazi yenu.
Sisi tunaendelea kushikana na familia ili waweze kupata haki na tunaendelea kuona ya kwamba watapata haki. Yeah.
Shukran sana kwa kauli yako. Hivyo Kirobi, elewa kwamba yule ambaye nimeweza kuzungumza naye ni wakili pamoja na mawakili wenzake ambao wanafuatilia ama wanasimamia kesi hii, na ileke kwamba pia nimezungumza na mwanaharakati kuhusiana na kesi nzima ya Brian Odhiambo ambaye alitoweka, lakini elewa kwamba mahakama ya Nakuru imeamuru kwamba hata siku ya Alhamisi, wakati ambapo kesi hiyo itakuwa bado ikisikizwa, wale ambao ni KWS na afisi ya upelelezi wa jinai bado wanatakikana kwamba wakaweza kumtoa Brian Odhiambo aidha akiwa mfu ama akiwa uhai. Hivyo basi tusubiri tuone kile ambacho kitajiri, na hapa katika siku ya Alhamisi tutakuwa hapa kuona kile ambacho kitakuwa kikiendelea iwapo Brian Odhiambo atakuwa akiletwa mahakamani kama inavyohitajika. Kutoka kwangu sina la ziada. Kirobi, chukua usukani. Mimi ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine ukiwa katika kaunti ya Nakuru kwa kufuatilia taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wito